Mheshimiwa, katika pitapita zangu bwana, nikakutana na neno demon. Kumbe binadamu pia anaweza kawa pia demon. Anyways, demon maana yake nini? Watu wengi washa define demon ni kiumbe ambacho kinatumia evil spirit, kinatumia nguvu za ajabu, zile bla bla. Lakini sawa, mimi nakuja kuelezea kitu kimoja. Transformation ya demon ni nini na kwa sababu gani binadamu pia anaweza akawa kuwa demon? Namba moja, demon kama demon kibiblia, ukisoma Biblia inaonekana ni wale malaika ambao walirebel na Lucifer ambaye ni Satan kumpinga Mungu wakaangushwa. Transformation yake ni nini? Maana ya demon kwa uelewa mwingine ni kwamba ni kitu ambacho kipo nje ya position yake, kitu ambacho hakipo kwenye position yake. Kama hupo kwenye position yako kivipi? Wale angels position yao ilikuwa ni kumworship nani? Mungu. Sawa? Praise and worship God. That was their position. Lakini wao wakajikuta wazee hawa, wabable, wa deadly, wakaamua kuungana na mzee baba Lucifer, wakaenda zao. Sasa the truth is this, kama ukitoka kwenye position yako ya kuworship, unaenda kwenye position gani? Opposite au kinyume cha worship ni nini? Kuna mambo kama hate, ignore, blasphemy, eh? Unachukia tu for no reason, utakichukia hicho kitu huwezi kukiabudu tena. Just logical sense, right? So hawa angels wakawa rebellious against God. Kwa hiyo transformation yao ikawa ni kumchukia Mungu. Kumbuka angels ni viumbe, si ndio? Wewe ni nani? Ni kiumbe pia. Tu hii hapo tumalizie. Sasa wakaja hapa wakaanza kutumia, wako kwenye position tofauti. Walikuwa position yao wako kwenye heaven huko, sasa hivi wako ulimwenguni, walishushwa hapa, boom. So they are acting out of position, out of position. Sasa wakawa demon. Kibinadamu inakuwaje? Binadamu alipewa mamlaka, aliambiwa nenda ulimwenguni and have dominion, have utawala, katawale. Purpose ya mwanadamu ni kutawala na kuwa na nguvu ya kutawala. Neno dominion Kihebrew mamlaka, kama mamlaka, kama Kiswahili vile, una mamlaka, maana yake kingdom. Hiyo tutaongelea siku nyingine, lakini wewe purpose yako ni kuwa na hiyo kingdom na ku search for that kingdom na uiishi. Sasa watu wengi sana tuko makazini tunalalamika vibaya mno. Mtu anafanya kazi haipendi, kila siku akiingia, "Ah, bwana tumechoka, bwana tuje hivi." It's just because upo out of position na that makes you a demon. So kuanzia leo hii tuanze kusearch vitu ambavyo vinatupa real purpose ambayo Mungu ametupangia ili tuache kuwa mademon. Mimi kazi ninayofanya naipenda. Ni mawazo.